Nahodha wa klabu ya Liverpool Jordan Henderson anazidi kuingia katika matata zaidi, na hiyo ni mara baada ya yeye kutuhumiwa kuwa alitoa lugha za kibaguzi dhidi ya mchezaji beki wa klabu ya Arsenal Gabriel dos Santos Magalhaes katika mchezo ambao ulichezwa tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 huko katika taifa la Uingereza, na ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ambapo klabu ya Arsenal waliibuka kwa magoli 3-2 ambayo yalifungwa na klabu ya Liverpool. Tayari chama cha soka katika taifa la Uingereza FA wao wamesema kwamba watawatumia wataalamu maalum ambao wao wamesomea taaluma ya kusoma midomo na pia watatumika ili kupata ushahidi sahihi wa marejeo ya video ambayo inawaonesha wawili hawa wakiwa ni kama wapo katika hali ya kutokuelewana hivi. Wakati huo huyu beki wa klabu ya Arsenal akionekana kupanic kutokana na kile ambacho kinadhaniwa kuwa ametamkiwa na mchezaji huyu kutoka katika klabu ya Liverpool Jordan Henderson. Msemaji wa FA katika taarifa yake hapa namnukuu, anasema tunafahamu tukio lilitokea wakati wa mechi kati ya Arsenal na Liverpool. Tuko katika mazungumzo na wasimamizi wa mechi na tutapitia maelezo ya tukio hilo, amesema msemaji huyo. Kwa mujibu wa ripoti nyingine ambazo zimetoka zinasema kuwa wakuu wa FA wao walifanya mazungumzo na mameneja wa klabu za Arsenal pamoja na Liverpool kuzungumzia hicho ambacho kimetokea, ingawa hata hivyo hawakuweka wazi ni kitu gani hasa ambacho walikizungumza. Kufikia sasa FA wao wamekataa kutoa mwongozo wowote zaidi tu ya kuthibitisha kuwa wanalifahamu tukio hilo, na sasa watawatumia wataalamu hao maalum kwa ajili ya kuwapa usaidizi ili kufahamu hasa kile ambacho kilitokea. Pengine inaweza kuwa ni mbaya sasa kwa upande wa Henderson kutokana na hiki ambacho amekifanya, endapo tu itathibitika kuwa ni kweli alitoa lugha hizo za kibaguzi, na itaingia katika rekodi ya matukio ya kibaguzi ambayo yamekuwa yakiwakumba wachezaji hasa weusi waliopo katika mataifa mbalimbali huko, aidha ya Ulaya, aidha ya bara la Amerika na kwingine kote huko, ambao wanakwenda katika mataifa ya watu wenye asili ya watu weupe kwa ajili ya kujitafutia ugali, lakini mwisho wa siku baadhi yao wamekuwa wakikumbana na ubaguzi wa rangi.